Chama cha Mapinduzi hakijiendeshi kama vile vyama vingine. Chama cha Mapinduzi kina ilani. Chama cha Mapinduzi kina sera. Kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafuata ilani na sera. Ilani hiyo hiyo mlijionea wakati wa kampeni, mlikuwa mnaona Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wanazunguka katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo walienda kuinadi ilani, ambayo ile ilani kuna mambo ya msingi ambayo yapo kwenye ilani ndio ambayo yanaenda kutekelezwa katika miaka 5 ijayo, 2025 2030. Moja, kuimarisha uchumi wa nchi. Mbili, kuwawezesha wananchi kupata kipato. Kwa hiyo sisi kama wasomi, jambo la tatu ni kuboresha maisha ya watu na ustawi wa jamii. Lakini nne, kuimarisha miundombinu ya kisasa na usafirishaji. Lakini tano, mwisho kwenye ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ni kulinda na kuimarisha amani, utulivu na usalama wa nchi. Vijana wengi sisi huwa tunafuata mikumbo ambayo hayana mantiki kabisa, haina mantiki. Kwa sababu mtu fulani kasema, basi na sisi moja kwa moja tunafuata. Kwa sababu mtu fulani kasema sijui kitu fulani hakijafanyika, basi na sisi tufanye hivyo hivyo. Angali huyo huyo mtu anayekwambia wewe ukalete vurugu katika eneo fulani, yeye tayari ana maslahi, analeta vurugu kwa maslahi. Je, mimi maskini, mimi na wewe ambaye hatuna pa kukimbilia, hatuna hata passport ya kwenda katika nchi nyingine, tunaenda wapi? Tukimbilie mlimani kule juu. Je, wale bibi zetu watakimbilia wapi? Wale wadogo zetu, watoto wadogo watakimbilia wapi? Wazee wetu, wazazi wetu watakimbilia wapi? Wataweza kufikiria kwamba waende mlimani? Mlimani huko wataenda kufanya shughuli mbalimbali ambazo zitaenda kufanyika huko mlimani ili waweze kupata chakula na kumudu matumizi ya vijana. Wataweza? Kwa mimi na wewe tunaweza tukaplani tukimbie, lakini wale wengine wataenda wapi? Pende nchi yetu. Vijana tuipende. Namba moja, tuipende wapi? Nchi yetu tuipende, tulinde amani ya nchi yetu, tutuuze usalama wa nchi yetu, tutuuze utulivu ambao tunao kwenye nchi yetu. Hiyo ndio vitu vya msingi katika vijana. Mtandaoni huko yapo mambo mbalimbali ambayo yanaendelea huko mtandaoni, ya kuichafua serikali, ya kuchafua viongozi, kumchafua kiongozi mmoja mmoja. Sipo jamani, uongo? Naongopa. Sasa na sisi tukifuata mkumbo ule, sisi vijana wote ambao tuko hapa tukifuata ule mkumbo inakuwaje? Tumeshaharibu nchi. Kwa sisi vijana badala ya kujenga nchi ndio tunakuja tunaharibu nchi. CCM oye! Kwenye ahadi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya siku 100 yapo mambo makubwa ambayo yamefanyika. Sisi ni mashuhuda kama wasomi, tumejionea. Sisi vijana tumejionea. Tulipewa pale kwamba Dr. Samia alisema kwamba atatuundia wizara ya vijana. Ipo haipo? Ipo. Mtaani ukisikia maneno yanasikika sikika machache kwamba CCM haijafanya kitu chochote tangu mwaka 1961. Kwa hiyo kama msomi inatakiwa ukanushe kwamba sio sahihi. CCM imefanya makubwa katika historia ya nchi hii. CCM ni namba moja. Hilo nyinyi wenyewe wasomi mnalifahamu, mnalitambua, kila mmoja analifahamu na anaweza kulizungumzia huko mtaani. Kwa sisi kama wasomi tusiache pale ambapo uongo unasemwa mtaani, sisi tunakaa pembeni, tunasema kwa sababu mimi tayari nina degree siwezi kusema. Sema, zungumza. Bwana, hiki hapana, kimetekelezwa 1 2 3. Tanzania ya sasa sio ile ya zamani. Twende tukaisemee serikali yaliyo mazuri. Chama ndo ambacho kimeunda serikali. Twende tukakisemee chama vizuri, ndo ambacho kimeunda serikali yetu. Twende tukaisemee serikali yetu vizuri, kwa sababu mambo makubwa yanafanyika na nyinyi ni mashuhuda huko mtandaoni. CCM oye! CCM oye! Jambo la tatu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio malengo ya Chama cha